Kuiona tena na tena mwambao iliyoinama. Hakika Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu.
Cha ajabu watoto wakago ule usiku wengine wanadondoka hadi wapi milimani kule. Watoto wengine utashangaa wanasinzia tu barabarani.
Kuna siku tulipandisha mlima, tulikutana na nyoka. Ila nyoka alisimama, kichwa chake aliweka juu.
Ni mwanamama ambaye jina lake halikuweza kufahamika mapema, ambaye amenaswa na kamera ya Wasafi Media akiwa amezama katika maombi mazito wakati msafara wa magari ya viongozi mbalimbali ukiingia katika kata ya Makonde wilayani Ludewa mkoani Njombe na kuweka historia ya kufika vyombo vya moto katani hapo tangu kuumbwa kwa dunia. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Aendelee kuiona tena na tena mwambao iliyoinama. Hakika Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Ubarikiwe, uinuliwe Kamonga. Kuwaona Wakisi kwa jicho la tatu. Asante Baba, asante Mnazareti uliyekuwa hai, maana wewe ndiye unayetenda mema. Tulikuwa hatueleweki, lakini Mungu ukatuinua, ukampa Kamonga ufahamu wa kuangalia Wakisi kwa jicho la tatu. Asante na safari yenu njema. Asante kwa safari ngumu na nzito ya kupandisha, ya kuteremka milima. Mungu awabariki, awatie nguvu. Amen.
Maombi hayo yaliashiria kutendeka kwa muujiza ambao wakazi hao hawakutarajia kutendeka kutokana na changamoto mbalimbali walizokuwa wakikumbana nazo kutokana na kutotumia usafiri wa nchi kavu kwa kutokuwa na barabara, kitu ambacho kiliwalazimu kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 28 ili kufikisha bidhaa zao kwa wateja, na hapa wanaeleza adha walizokuwa wakikumbana nazo.
Barabara yetu tulikuwa tunapata tabu sana. Yaani utashangaa unachukua dagaa ziwani, ukichukua zile dagaa inabidi uzianike hadi uende ukatafuta watoto wakago, labda kama watoto hamna inabidi mtu unahangaika hadi usiku. Ukihangaika hadi usiku inabidi mpande ule usiku kabla kulala usingizi, nyewe mnapanda usiku na watoto wakago. Cha ajabu watoto wakago ule usiku wengine wanadondoka hadi wapi milimani kule. Watoto wengine utashangaa wanasinzia tu barabarani hadi changamoto. Tunavyomshukuru Mungu wametuletea barabara yetu, maana hata pale mtu unatembea wewe unafika sehemu unadondoka. Unatembea unatembea unafika sehemu unadondoka, hadi wengine utashangaa wana makovu ya vidonda.
Watu walikuwa wanatoka at least kuanzia saa 6 ya usiku hadi saa 2, almost kama saa 7 8, watu wanatembea tu kwa mguu. Njia yenyewe kwa wanatembea usiku inatisha, ina madudu mengi njiani, wanyama labda, lakini Mungu alikuwa anatuongoza. Lakini saa hizi tunamshukuru Mungu.
Tukitoka hapa labda saa 8 ya usiku mpaka kufika huko milimani tunafika labda kwenye saa 3 ya asubuhi ndo tunapanda gari kuelekea Njombe. Nafurahia sana barabara ilivyofika. Yaani maana kulikuwa ni changamoto ngumu sana. Yaani tunabeba mizigo kutoka hapa mpaka milimani. Yaani na watoto wanaobeba dagaa kwa debe moja tunabebea shilingi 2000. Yaani tulikuwa tunaumia sana.
Na maombi yetu ilikuwa tunaombea barabara, Mungu atende miujiza na sisi tupate barabara, ingawaje hatujafa au hatujazeeka sana, kwa maana sisi ni wajasiriamali. Tunabeba samaki, tunapeleka milimani, tulikuwa tunabeba kwa miguu vibarua watoto 200 200, sasa hivi 2000, 3000 hadi kufika kule milimani Mawengi. Leo hii imefika barabara, tunamshukuru Mungu, tunasema asante. Na viongozi wote tunawashukuru. Mungu azidi kuwabariki na kuwatia nguvu, wazidi kutuona sie watu tulioko huku, kwa maana tulikuwa shimoni, sasa hivi tunaona nuru inaangaza hadi huku kwetu.
Maeneo mengi ya mijini hutumia magari ama bodaboda katika kuwafikia na kusafirisha mizigo yao, lakini kama ulivyowasikia wakazi hawa wa Makonde, wao hutumia vijana wadogo na wakubwa ambao hutambulika kwa majina ya vijana wa kago, na hapa vijana hawa wanaeleza changamoto zao.
Tunabeba kago na tunatoka saa 10 ya usiku, saa 8, saa 9, tunapata shilingi 3,000. Changamoto tunazokutana nazo, na siku tulipandisha mlima, tulikutana na nyoka. Ila nyoka alisimama, kichwa chake aliweka juu. Tukawa tunataka tutue mzigo, tushuke tena huku chini. Ile dagaa akatukataza, akasema tulieni. Katika kutukataza, yeye akaenda pale mbele, akafanya vitu vyake, shanga tu nyoka kaondoka. Tukafika sehemu tunakoenda kuweka dagaa, tukaweka, tukapata hela, tukashuka. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tunapokosea kubeba, tukijikwaa tu kidogo anatupiga makofi, sijui kwa nini. Changamoto nyingi tunazokutana nazo.
Kuna siku ambayo tulienda kupeleka dagaa huko Mwambaesa, mwenzetu kwa bahati mbaya ilikuwa usiku, mwanga tulikuwa hatuna, aliweza akadondoka akavunja mguu. Pia wengine wanaita ukipanda mlimani huko, yani akili kidogo zinaruzi, yani wengine wanadondoka wanadondoka na nili kwenye upara, si unajua njia yetu ina upara.
Mimi ni mjasiriamali, huwa nabeba samaki kutoka Makonde hadi Mawengi. Nimewahi kuanguka karibu mara tatu, na tena juzi nilikuwa natoka shambani nimebeba miogo kichwani, nimeanguka mkono kama mnavyouona umevimba. Kwa maana hiyo tunaomba serikali mtusaidie ili na sisi tuonekane kama binadamu kama wenzetu.
Adha tulizokutana nazo ni kubwa, maana barabara yetu ilikuwa haisomeki. Unaweza kukuta watu mbele wanaongea, lakini ukijitahidi huwakuti. Na ninachokumbuka zaidi, kuna siku nilibeba unga, nimetoka huku sijara, nimekunywa uji, nimeenda Mawengi, nimesaga unga, kufika pale juu ikaonekana nguvu zinaniishia, miguu inatetema. Pale ndipo nilipokumbuka umuhimu wa barabara.
Kukosekana huku kwa barabara hakukuwa kuna athiri wafanyabiashara pekee, bali hata katika huduma za kiafya.
Tunatumia maboti, lakini bado kukiwa na zorba, maboti nayo changamoto. Kama maboti hamna, pengine zorba, tunambeba mgonjwa kwenye machela mpaka Mawengi. Mawengi ndio tunapata gari tunaenda Ludewa au sijui Ikonda.
Yaani usafiri hapa sana sana mwanzo tulikuwa tunatumia mitumbwi, baadaye imekuja boti. Sasa boti mpaka ukalitafute liliko ilikuwa ni shughuli, unasubiri labda mpaka litoke Matema linaloleta abiria ndio unampandisha mgonjwa. Ndio ilikuwa shida hapo. Sasa mgonjwa ndio amefikia labda muda wa kujifungua, ndio mnamtembeza tena mpaka kafike Ludewa, sio hapa. Na usafiri mpaka unazunguka Lupingu ndio kafike Ludewa.
Na sasa wananchi hawa wanayaanza maisha mapya, kwani takribani watu 5220 wataenda kunufaika na barabara hii, huku vijana wakianza kunyemelea fursa za kumiliki bodaboda pamoja na kupata fursa ya mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri.
Sisi kama vijana kwa kipindi hiki tunaomba saizi kwa sababu barabara imeshapatikana, ni njia mojawapo sisi vijana kujikwamua. Vijana saizi tunategemea saizi fursa mbalimbali especially za upatikanaji wa bodaboda kwa lengo la kujikwamua kiuchumi, maana njia pekee ambayo sisi tunategemea zaidi kwenye ukwamuaji wa kiuchumi ilikuwa ni kwenye maji, lakini saizi tupate kuondokana na huko, at least saizi tupate njia ya bodaboda.
Kwa hiyo kiujumla mimi niipongeze serikali ya Mama Samia kwa ujumla, kama vile anavyosema hapa, kazi tu iendelee na kazi iendelee, na sisi kwa ujumla vijana kwenye swala la kujiajiri si wenyewe tutazidi kuwa pamoja naye. Na vile vile mbunge Kamonga tunaomba kupitia hii fursa ya barabara atukumbuke vijana, maana vijana tumeshajiunga vikundi na halmashauri najua kuna vikundi tumeshaviunda, tumehangaikia. Mara kwanza sema vijana hatujajiunga na vikundi, havijasajiliwa, lakini sasa hivi tumesajili. Kama kuna mikopo ya halmashauri basi ituunge mkono.